You will no longer be a fisherman, but you will be a fisher of men.
Ya kwamba kama hutakuwa tena mvuvi, nataka ukavue watu kuanzia sasa na kuendelea.
From now henceforth, your business is not to look for fish.
Hautakuwa unatafuta samaki,
Your business is to look for sinners so that they repent
utatafuta wenye dhambi ili watubu,
and they are prepared for my soon coming.
ili waandaliwe kwa ujio wangu wa pili.
When Jesus died, all hope was gone.
Na Yesu alivyokufa, matumaini yote yaliondoka.
Peter went back to doing what he was doing prior to meeting Jesus.
Petro alirudi kufanya kile alichokuwa anafanya kabla hajakutana na Yesu.
He went back to fishing.
Akaendelea kuvua samaki.
He forgot his calling.
Alisahau wito wake,
That he's no longer supposed to be a fisherman.
ya kwamba kama hatakiwi tena kuvua samaki,
He's supposed to be a fisher of men.
anabidi akavue watu.
He went back to his business.
Akarudi kwenye kazi yake, akarudi kwenye merikebu, akarudi kwenye nyavu.
He went back to the boat. He went back to the nets. And Jesus, after he resurrected from the dead, he does only what Jesus can do.
Na Yesu baada ya kufufuka katika wafu, angalia kile Yesu anaweza kufanya.
He does what only Jesus can do.
Alifanya kile pekee Yesu angefanya.
If I was Jesus, and you better thank God that I am not Jesus.
Kama mimi ningekuwa Yesu, namshukuru Mungu mimi sio Yesu.
If I was Jesus, I have walked with you for 3.5 years.
Mimi ningekuwa Yesu. Nimetembea naye kwa miaka 3.5.
I have performed miracles in your sight.
Nimefanya miujiza mbele yenu.
I have fed the hungry in your sight.
Nimelisha maelfu mbele yenu.
I have raised the dead in your sight.
Na nimefufua wafu mbele yenu.
I have told you about my mission and my purpose.
Nimeambia kazi yangu na kusudi yangu.
And I have told you about your mission and your purpose.
Na nimeambia kusudi yenu vile vile.
And I have taught you and trained you
Na nimewafundisha na kukaa na nyinyi kwa miaka 3.5.
3.5 years. You know, this is a length of a degree program in Tanzania.
Unajua hiyo ni kama mtu anayechukua degree Tanzania.
3 years is a whole degree program.
Miaka 3 ni degree nzima hapo.
I have done a whole degree with you,
Nimefanya degree nzima na wewe,
teaching you that you are no longer a fisherman, but you are a fisher of men.
nikikufundisha kwamba wewe sio mvuvi wa samaki, ila yeye ni mvuvi wa watu.
And I die for a weekend.
Na nimekufa tu mwisho wa juma,
For a weekend. And you desert me.
na wewe unaniacha na unanitelekeza na unanikana
And you leave me. And you deny me. And you go back into fishing.
na unarudi kuvua samaki.
If I was Jesus, I would have been done with you.
Kama mimi ningekuwa Yesu, ningemalizana na wewe.
That would have been the end of it.
Ingekuwa mwisho kabisa.
You wouldn't see me. You wouldn't hear me.
Usingeniona, usingenisikia, na nisingepambana na nyinyi, na sikutaka kuhusiana na nyinyi kabisa.
I wouldn't deal with you. I wouldn't want anything to do with you. But Jesus is so loving.
Lakini Yesu ana upendo sana.
He doesn't give up.
Hakukata tamaa, hakuachilia.
He doesn't let go. After his resurrection, one of the first things he does, he goes back to look for the very same people.
Baada ya yeye kufufuka, kitu cha kwanza alichokifanya, alirudi kuangalia wale watu wenyewe,
The very people that deserted him and denied him.
wale ambao alimwacha na akamkana.
He went back to look for them.
Akarudi kuwatafuta, akarudi kuwatafuta, akarudi kuwatafuta.
He went back to look for them. He went back to look for them. Let me tell you, beloved, Jesus never gives up on us.
Ngoja nikwambie mpendwa, Yesu hajawahi kutukatia tamaa.
You can give up on yourself.
Wewe unaweza kujikatia tamaa.
You can give up on your friends.
Wewe unaweza kumkatia tamaa rafiki yako.
You can give up on your family.
Unaweza kukatia tamaa familia yako.
You can give up on your siblings.
Unaweza kukatia tamaa ndugu zako.
But we serve a God who never gives up on us.
Lakini tunamtumikia Mungu ambaye hajawahi kutukatia tamaa.
He is always searching for us.
Mara zote anatutafuta.
Always searching for us.
Mara zote anatutafuta.
That's the story.
Na hiyo ndio hadithi.
It is the human story.
Ni simulizi ya kibinadamu.
Do you remember in the Garden of Eden?
Unakumbuka katika bustani ya Eden?
When everything was perfect?
Pale ambapo kila kitu kilikuwa kamilifu?
Have you read about that?
Umesoma kuhusu hiyo?
Have you read about that?
Umesoma kuhusu hiyo?
Have you read Genesis 1 and 2?
Umesoma Mwanzo 1 na 2?
Perfect world.
Dunia iliyo kamilifu.
Perfect people.
Watu waliokamilika.
Ooh, super perfect people.
Watu waliokamilika.
We're told that Eve was so beautifully beautiful.
Tunaambiwa Hawa alikuwa mzuri mzuri.
Physically.
Very beautiful.
Imenyoka.
Very straight.
Exquisitely beautiful.
Mzuri kupita kiasi.
Anamkaribia kidogo Haika.
Na somehow close to Haika.
Perfect world,
Dunia iliyo kamili
perfect people.
na watu waliokamilika.
And these human beings,
Na hawa wanadamu
they decided to turn against God
wakaamua kumgeuka Mungu
and to go against God.
na kwenda kinyume na Mungu.
Human beings decided to team up with the devil.
Wanadamu wakaamua kuungana na shetani,
They decided to lose their respect for God and go on the devil's side.
wakaacha heshima ya Mungu na kwenda upande wa shetani.
What did God do?
Na Mungu alifanya nini?
If I was God,
Kama mimi ningekuwa Mungu, mimi nimeumba, nikaweka hapa,
I created you. I placed you here. Told you not to eat of the fruit.
nikaambia msile tunda, na ukaenda mkala.
You went and ate of the fruit. Brother, oh, sisters, I would have killed you.
Kina dada, ningewaua tayari, imeisha.
Done. Dusted. But God,
Lakini Mungu
He goes out looking for his people.
akaenda anatafuta watu wake.
Adam, Adam, where are you?
Adam, Adam, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Adam, where are you?
Adam, uko wapi?
And here is Adam.
Na Adam anasema nimejificha.
I'm hiding. Why are you hiding, Adam?
Kwa nini umejificha Adamu?
I'm naked.
Nami ni uchi.
Who told you you're naked?
Nani kwambia uchi?
Well, you see the woman.
Huyu mwanamke akanipa tunda na nikala.
The woman gave me the fruit. And I ate. All right.
Sawa.
Eve, what have you done?
Hawa, umefanya nini?
It wasn't me.
Haikuwa mimi, ni yule nyoka.
It was the serpent. And if God asked the serpent, probably the serpent would have said, it's not me.
Na Mungu akimuuliza yule nyoka, na nyoka anaweza sema sio mimi, ni wewe uliniumba.
It's you who created me. But we have a God who is always searching for his people.
Lakini tuna Mungu ambaye mara zote anatafuta watu wake,
He's looking out for his people.
anatazama watu wake.
Listen, you can never out-sin the love of God.
Sikiliza, kamwe huwezi kuacha kutazama upendo wa Mungu.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
You can never out-sin
Huwezi kutenda dhambi
beyond the love of God.
na kuzidi upendo wa Mungu.
Because my Bible tells me that where sin bounded,
Kwa sababu Biblia yangu inaniambia ya kwamba pale dhambi ilipotengeneza mpaka
his love was much more abounding.
na upendo ulizidi hapo.
So even at your worst, he is still looking out for you.
Kwa hata pale ulipo katika ubaya wako, bado anakujali wewe na ananijali mimi.
And he's looking out for me. He never gives up on us.
Hajawahi kutukatia tamaa.
So here is Jesus on the shores of Galilee,
Kwa hapa yupo Yesu katika fukwe za Galilaya,
looking for his disciples.
anatafuta wanafunzi wake na anakuta wanavua samaki, na anawaita,
And he meets them busy fishing. And he calls them. And he sits them by the beach.
na wanakaa pale ufukweni,
And they start making fish.
na anaanza kutengeneza samaki.
This is breakfast on the beach.
Hii inaitwa kifungua kinywa karibu na bahari.
You see, Jesus knows how to have a good time.
Najua Yesu anajua kuwa na wakati mzuri.
It's only you who is boring.
Ni wewe tu ndiye ambaye huwezi.
Jesus has never been boring.
Yesu hajawahi kuwa hivyo.
He's always about doing good things and having a good time.
Mara zote anafanya mambo mema na kuwa na wakati mzuri.
So here is Jesus having breakfast on the beach
Kwa hiyo hapa yupo Yesu ambaye anafungua kinywa karibu na bahari na wanafunzi wake, na anakula samaki,
with his disciples. And they're eating some fish, talking, probably laughing.
anaongea, labda anacheka,
Peter is a bit embarrassed because he denied him, you know.
na Petro anaona aibu kidogo sababu alimkana, si unajua?
And then Jesus stares at Peter.
Ila Yesu anamtazama Petro.
Okay, our time's up. What do we do?
Muda umeisha, sasa tunafanyaje?
Chaplain,
Mchungaji,
will 10, 15 more minutes do?
dakika 10, 15 zitafanya hapo? Hey.
You're tricking me.
Nyie mnanitia majaribuni.
I'm talking to the chaplain.
Naongea na mchungaji.
10, 15 minutes is okay? Thank you.
Dakika 10, 15? Sawa.
Right, so Jesus stares right at Peter.
Na Yesu anamtazama Petro machoni na anamuuliza, Petro, unanipenda?
And he asks him, Simon, do you love me? Peter says, yeah.
Anasema ndio, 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 ndio.
I love you.
Nakupenda.
And Jesus tells him, feed my sheep.
Na Yesu anasema watazame wanakondoo wangu.
And then they continue having breakfast.
Na anaendelea kupata kifungua kinywa.
And then Jesus stares at him for the second time.
Na Yesu anamtazama tena kwa mara ya pili.
He says, Simon,
Anasema, Simon,
do you love me?
wanipenda?
And Peter says, yeah, you know.
Petro anasema, ndio, si unajua?
Yeah, I love you.
Nakupenda.
And Jesus tells him, feed the lambs.
Na Yesu anasema, walisha wanakondoo.
And they continue having breakfast.
Na anaenda kupata kifungua kinywa.
And then Jesus stares at Peter for the third time.
Na Yesu anamtazama kwa mara tatu sasa.
He says, Simon,
Anamwambia Simon,
do you really love me?
kweli unanipenda?
My Bible tells me that Peter was hurt.
Biblia yangu inaniambia Petro aliumia.
He was sad in the manner that Jesus asked him the third time.
Alihuzunika kwa sababu Yesu alimuuliza mara tatu.
He was hurt.
Aliumia.
What exactly is happening here?
Nini kinaendelea hapa?
What exactly is happening here?
Nini kinaendelea hapa?
Is Jesus lacking? Is he in need of constant attention and reassurance?
Ni kwamba Yesu anahitaji kuhakikishwa kila muda?
Do you know those friends of yours who wants constant reassurance?
Unajua wale marafiki ambao wanahitaji kuhakikishwa kila muda.
You know them ones there?
Si unajua wale?
Yeah. Are you really my friend?
Wewe ni rafiki yangu kweli?
Are you truly my friend?
Kweli wewe ni rafiki yangu?
Are you my best, best friend?
Wewe ni rafiki yangu kweli?
Pinky, pinky friend?
Rafiki yangu kabisa.
Do you really love me?
Kweli unanipenda?
Am I your best of best?
Mimi ni rafiki yako kabisa.
Am I the best thing that happened to you?
Mimi ni kitu kizuri kilichokutokea.
Do you know them ones there?
Unawajua hao?
No, I know they're not in this school. I'm talking about back there in other schools.
Najua hapo hapa hayo na maisha mengine huko.
But you know those kind of people.
Ila tunajua tu namna hiyo.
Yeah, for those of you who have been in these relationships, not you students, I'm talking to the adults.
Kwa wale ambao walikuwa kwenye masomo, sio nyinyi, naongea na hawa.
Yeah, so you can now close your ears.
Mnaweza mkaziba masikio sasa.
Have you ever been in a relationship with someone who just wants constant reassurance?
Mnaweza mkaa kwenye mahusiano na mtu ambaye anahitaji umhakikishie kila muda.
Nimependeza? Hivi kweli unanipenda?
Do you really love me?
Unanipendea nini?
What do you love about me?
Kweli kweli unanipenda?
Do you really love me? Ah, you are just joking.
Unanitania bwana. Una bwana wewe, bwana wewe, unanipenda bwana wewe.
Ah, you are joking. Ah, you are not. Ah, you are joking.
Okay, now you can open your ears.
Sasa mnaweza kufungua masikio yenu sasa.
Is this what Jesus is suffering from?
Ndicho Yesu ambacho anateseka nacho?
Is this what Jesus is doing now?
Na ndicho Yesu anachofanya sasa hivi?
Is he lacking some attention?
Ni kwamba anataka tu kuhakikishiwa.
Why ask the same question, receiving the same answer 3 times?
Kwa nini nauliza swali hilo hilo? Anapata majibu hayo hayo mara tatu.
I mean, it was enough the first time.
Hakwamba ilikuwa inatosha tu mara ya kwanza.
Hey, bwana, hey, mshikaji unanipenda, nakupenda, poa poa, baridi baridi, maisha yanaendelea.
Hey, you love me? Yes, I love you, fine, fresh.
Sasa, why 3 times?
Kwa nini mara tatu sasa?
See, in order for us to understand what is happening here,
Hii sisi tuelewe kinachoendelea hapa.
I'll have to take you into a language journey.
Nabii niwaingize katika safari ya lugha.
So, you know, we pastors, we learn a bit of Greek and a bit of Hebrew and a bit of Latin. You know we do that, yeah?
Unajua sisi wachungaji tunajifunza Kiyunani na Kiebrania kidogo, si unajua mambo kama hayo.
Yeah, so let me take you to that.
Sasa ngoja niwaingize hapo.
So, you see, the word love,
Unajua neno upendo
both in English and in Swahili,
kwenye Kiingereza na Kiswahili
we have limited this word.
tumelifungia hili neno.
We have limited the word love.
Tumeelekea mipaka hili neno.
We don't have many expressions of love, both in English and Swahili.
Hatuna maana nyingi ya upendo kwenye Kiingereza na Kiswahili.
So let me give you an example.
Sasa ngoja niwape maana.
You know that I am married, yeah?
Unajua kwamba mimi nimeoa.
Do you know that I'm married, yeah?
Si unajua nimeoa?
And my wife is called Haika, yeah?
Na mke wangu anaitwa Haika.
And you know that I love her very much.
Na mnajua kwamba nampenda sana.
So when I talk to Haika, I tell Haika that I love you.
Kwa nikiongea na Haika, namwambia Haika kama nakupenda.
I love you so much, baby.
Nakupenda sana baby.
Love you.
Ndio.
But, wait, wait.
Lakini tulia, tulia.
You know that I've got 2 boys.
Unajua kwamba nina watoto wawili, vijana wawili.
2 boys.
Watoto wa kiume wawili.
And when I have a video call with them, and they tell me about their day, and the mistakes they've done, the things they've broken, you know how it is with boys.
Na nikawa naongea nao na ananiambia kuhusu siku yao na makosa waliofanya na vitu walivyovunja, si mnajua tena.
At the end of the conversation, I tell them that I love you.
Na mwisho wa maongezi naambia nakupenda.
So the same word that I used for Haika, I'm using on the boys.
Kwa neno niliyotumia na Haika natumia na watoto wangu.
And you know that I have my parents here.
Na unajua kwamba na wazazi wangu pia.
And I talk to them.
Na naongea nao.
And I talk to my mom. I don't do it much with my dad.
Naongea na mamangu lakini sio sana babangu.
But you know with mom, you know how he is with mom.
Lakini sinajua tena na mama.
At the end of the conversation, she always tells me, Baraka, I love you, my son.
Na mwisho wa mazungumzo mara zote ananiambia, Baraka, nakupenda mwanangu.
And what do I say?
Na mimi nasema nini?
You guys are silly.
Ndio watu mnanichekesha.
And what do I say?
Na mimi nasemaje?
I love you too, mama.
Nakupenda pia mama.
And we finish the conversation.
Na tunamaliza maongezi.
So now the same word that I'm using on my wife is the same word that I'm using on my children, and it's the same word that I'm using on my mother.
Sasa neno ile natumia kwa mke wangu, natumia na watoto wangu, natumia kwa mamangu.
But you know that Bernice is a good friend of mine.
Lakini unajua tena Bernice ni rafiki yangu.
After she's done some good translation, I tell Bernice, I love you.
Akimaliza kutafsiri vizuri, namwambia Bernice, nakupenda.
All right?
Si tena?
Now there is a problem here.
Sasa kuna shida hapa.
The same word that I'm using on Haika, I'm now using it on Bernice.
Neno ile natumia kwa Haika, sasa hivi natumia kwa Bernice.
And it's the same word that I'm using on my mom.
Na natumia kwa mamangu.
And then I have A car.
Na nina gari.
It caught fire on Saturday, but hey.
Ilishika moto ila sawa.
Yeah, but I love the car.
Ila nilipenda gari langu.
So when I was talking about my car yesterday with Bernice,
Na nilipokuwa nazungumza kuhusu gari langu na Bernice, nikamwambia Bernice kama nalipenda gari langu.
I told Bernice that I love my car. Something is fundamentally wrong.
Na kitu ambacho si sawa.
The same word that I'm using for Bernice is the same word that I'm using for my mom.
Neno ile natumia na Bernice, natumia kwa mamangu, natumia kwa watoto wangu, natumia kwa mke wangu.
It's the same word that I'm using for my sons. It's the same word that I'm using on my wife. And I have a dog.
Na nina mbwa.
And I love my dog.
Na nampenda mbwa wangu.
And I play with my dog.
Na nacheza na mbwa wangu.
And the same word that I'm using for Bernice and for my wife and for my mother and for my sons, now I'm using it for the dog.
Na neno lile lile ninatumia kwa Bernice na kwa mke wangu na kwa mamangu na kwa watoto wangu. Sasa natumia kwa mbwa.
Swahili and English have limited expressions of the word love.
Kiswahili na Kiingereza ina maana chache ya neno upendo.
But in Greek,
Lakini Kiyunani
we have more expressions.
tuna maana tofauti sasa.
And this is what is happening here.
Na hiki ndicho kinachotokea hapa.
You see, in Greek, there is what we call the philia love.
Unajua kwenye Kiyunani kuna hii kitu kinaitwa
Philia. Yeah, phileo.